23 Novemba mwaka 2017, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli alikwenda kuzindua hospitali ya matibabu na ya kitaaluma kule Mlongazila. Na wakati akizindua ile hospitali, kuna maelekezo alitoa au maagizo kwamba baadhi ya wagonjwa waliolazwa katika jengo la Mwaisela wahamishiwe katika hospitali ya matibabu ya kitaaluma ya Mlongazila. Na nia ya kufanya hivi ni kuhakikisha kwamba tunapunguza msongamano uliopo katika jengo la Mwaisela. Sasa niseme tu kwamba katika kutekeleza hilo agizo la kuhamisha wagonjwa, tulianza kufanya hivyo Disemba, mapema Disemba mwaka jana mwaka 2017, ambapo kuanzia Disemba hadi jana tarehe 9 tulikuwa tumefanikiwa kuhamisha wagonjwa kutoka kwenye hili jengo la Mwaisela wagonjwa 80 kupeleka kule Mlongazila. Sasa leo pia tunahamisha wagonjwa wengine 40 kuwapeleka kule Mlongazila, na kesho pia tunategemea kupeleka wengine 40 kutoka hapa hapa katika jengo la Mwaisela. Niseme tu kwamba tunaendelea kutekeleza hilo agizo, lakini cha pili ni kwamba hili jengo la Mwaisela lina vitanda 240, lakini wakati wote lina wagonjwa kati ya 250 mpaka 300. Vitanda viko 240, lakini wakati wote wagonjwa waliolala ni 250 mpaka 300. Kwa unaweza kuona kwamba kulikuwa na wagonjwa wa ziada karibu 60, wakati mwingine 50. Hali ilikuwa inasababisha msongamano. Tulilazimika kuweka vitanda vingi zaidi ya 240 ili vifike 300, wengine walale mpaka kwenye corridor, mpaka kwenye lift. Kwa hiyo ndio maana sasa mnaona kwamba tunatekeleza hilo agizo kuhakikisha kwamba sasa tupunguze wagonjwa ili watu waweze kutoa huduma kwa ubora ule unaotakiwa. Kwa sababu ukishakuwa na wagonjwa 300 katika jengo lenye vitanda 240 ni lazima ubora wa huduma utapungua. Lakini pia nataka niseme kwamba sisi kama Hospitali ya Taifa Muhimbili tumeendelea kushirikiana na hospitali ya Mlongazila kwa kiwango kikubwa sana. Madaktari wetu wanakwenda kutoa matibabu kule Mlongazila. Tuna schedules mbalimbali ambazo tumezipanga, yani ratiba za rotate kati ya Muhimbili na kule, ambapo madaktari kutoka idara mbalimbali za tiba wanakwenda kutoa huduma katika ile hospitali.